Twende tukaangazie yale yanayorindima katika viwanja mbalimbali vya kabumbu. Sasa daktari wa Young Africans Moses Etutu amezungumzia hali ya majeruhi ya wachezaji wa kikosi hicho ambacho ni Kibwana Shomari na Khalid Aucho. Akizungumzia hali za wachezaji hao, Daktari Etutu ameanza kuzungumzia hali ya Kibwana akisema, kwa sasa tumeweza kumfanyia baadhi ya vipimo kuweza kujiridhisha kuona hasa ni shida gani ilikuwa ikimsumbua, kwa sababu alipata majeraha wakati akicheza na kuumia kifundo cha mguu wake wa kulia. Tumefanya baadhi na tumejiridhisha amepata ankle torsion au ankle sprain, jeraha ambalo hutokea kipindi kifundo cha mguu kinapozunguka ama kugeuka kwa njia isiyo ya kawaida, ambayo inaweza kumweka nje kwa wiki 2 hadi 3, lakini kwa matibabu mazuri tulionayo tunaamini atarejea kabla ya muda huo na ataendelea kutumikia timu yake bila shida yoyote. Kwa Khalid Aucho Zetenki kwa upande wake, Daktari Etutu amesema kwa sasa recovering session yake ipo vizuri sana na anaimarika sana kuliko tulivyotarajia. Hii inatokana na matibabu aliyoyapata. Alifanyiwa upasuaji wa goti, akaanza na programu ya kunyosha viungo ambayo tuliigawa. Wiki ya kwanza alikuwa akifanya kwa ajili ya kusaidia kupata uwezo wa kutembea. Yaani kuanzia Jumatatu tunatarajia anaweza kuja huku uwanjani kufanya mazoezi mepesi ya uwanjani ili kusaidia kuimarika. Wiki inayofuata itakuwa sasa anafanya mazoezi ya fitness, utimamu wa mwili na mazoezi kama wachezaji wengine wanavyofanya. Kwa hiyo anaimarika kwa uharaka sana kuliko tulivyotarajia. Lakini tunaendelea kumwombea Mungu ili aweze kusaidia kurejea mapema zaidi ya muda pengine na huo tuliotegemea angeweza kurejea. Hii ni Choice Sports TV, endelea kusalia nasi tukujuze yale yote yanayolindima katika viwanja mbalimbali vya kandanda.